TAKUKURU inamshikilia meneja miradi wa kampuni ya Shahi Engineering and Construction Limited ya Dar es Salaam ambaye anaitwa Bwana Angrigate Singh mwenye asili ya Kihindi kwa tuhuma ya kumshawishi kupokea rushwa afisa wa mamlaka ya mapato TRA ili aweze kumsamehe riba na adhabu aliyokuwa anapaswa alipe serikalini ambayo ilikuwa ni zaidi ya shilingi milioni 80. Kwa hiyo huyu afisa miradi wa kampuni ya ujenzi ya Shahi Engineering and Construction Limited baada ya kufanyiwa makadirio ya kodi aliendelea kufanya ushawishi na akawa ameamua kumshawishi ili aweze kupokea rushwa mtumishi wa TRA. Mtuhumiwa katika maeneo ya mgahawa wa Mary Brown ambao uko mitaa ya Jamhuri na Mrima, eneo la wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam, siku ya Ijumaa tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2019 alimshawishi afisa wa forodha wa mamlaka ya mapato yani TRA Bwana Juma Mkabakali kumpatia shilingi milioni 5 ili aweze kumuondolea riba na adhabu ambayo kampuni yake ilipaswa kulipa serikalini. Kwa hiyo siku ya tarehe 7 ambayo ilikuwa siku ya Jumamosi walikuwa wamekutana ili aweze kumpatia hizi pesa shilingi milioni 5, lakini sababu huyu mtumishi wa TRA alikuwa ametoa taarifa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, na sisi tulifanya maandalizi na hatimaye tuliweza kumkamata mtuhumiwa akiwa anatoa pesa hizo shilingi milioni 5 kwa huyu mtumishi wa TRA. Kwa hiyo huyu mtuhumiwa ambaye ni meneja miradi wa kampuni hii ya Shahi Engineering and Construction Limited alitoa hizi shilingi milioni 5 ambayo ni kosa kinyume na sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa chini ya kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza B na kifungu kidogo cha pili cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Mtuhumiwa ambaye ni meneja mradi wa kampuni hii ya Shahi Engineering and Construction Limited Bwana Angrej Singh amefikishwa katika mahakama ya Kisutu kuweza kujibu tuhuma zinazohusiana na kitendo hiki cha kutoa, kushawishi kutoa na hatimaye kutoa shilingi milioni 5 kwa huyo afisa wa mamlaka ya mapato TRA. Natoa wito tu kwa watumishi wa umma wawe na moyo kama huyu mtumishi ambaye anaonyesha kwamba amejali zaidi maslahi ya taifa kuliko kuangalia maslahi yake binafsi. Angekuwa mtu mwingine angeweza kuchukua hizi shilingi milioni 5 akaziweka mfukoni na pia kodi ikaweza kusamehewa. Lakini yeye amekuwa mstari wa mbele kupambana na rushwa kwa kutoa taarifa. Hii tunaipongeza, ni kitendo cha kishujaa. Angeweza kuchukua hizi shilingi milioni 5 akaacha taifa likapoteza pesa nyingi ambazo zingeweza kutolewa kama msamaha au angeweza kufuta kwa huyu mtumishi au kwa hii kampuni ambayo ilikuwa inadaiwa hizi pesa inatakiwa ilipe. Kwa tunatoa tu pongezi na tunaomba watumishi wengine wa umma wawe na moyo wa kuweza kutoa taarifa na kuweza kukataa rushwa kama alivyokataa huyu mtumishi.